E bwana, 2022 of course, wadau wa michezo unajua sasa hivi watakuwa na hamu kubwa sana kuona kipi ambacho kitaenda kutokea pale nchini Kameruni. Bado siku kadhaa kuelekea michuano ya mabingwa, of course michuano ya nchi za Afrika maarufu kama AFCON. Mimi nataka nikupe historia kidogo ya michuano hii, ilitokea wapi, ina miaka mingapi mpaka sasa hivi, na bingwa amechukua mara ngapi, na bingwa mtetezi ni nani, na nani ambaye amehold mara nyingi zaidi michuano hii. Kwa mara ya kwanza kabisa michuano hii of course ilikuwa inaitwa CAF African Cup of Nation ambayo ilikuwa imedhaminiwa na French Cup Africa ambao walikuwa ni wadhamini wa kwanza kabisa wa michuano hii mnamo mwaka 1957, ambapo baadaye ilikuja kuchange kama Total African Cup of Nation ambayo pia ilikuwa sponsored na France, lakini baadaye pia ilikuwa ni michuano ya mpira wa miguu kwa wanaume au vibana, of course ilikuwa ni competition in Africa ambao pia baadaye ikawa inaitwa Confederation of African Football CAF, lakini kwa mara ya kwanza kabisa ilifanyika mwaka 1957, na kuanzia hapo basi baadaye ndugu zetu wa Faransa wale wakajitoa, basi ikawa inaitwa African Cup of Nation ambao mpaka sasa hivi ndio hiyo. Lakini nataka nikwambie historia inawabeba sana wa Misri kwa sababu wao ndo walikuwa watu wa kwanza kabisa kushinda michuano hiyo kwa mara ya kwanza kabisa wakati inaratibiwa kusema hii ni michuano ya Africa special kwa ajili za nchi za Afrika. Big time sana au big kongole sana kwa waanzilishi ambao italiwazo kwamba sasa hivi na Afrika pia tuweze kuwa na michuano yetu ya Africa Cup of Nation. Lakini nataka nikwambie pia kwamba hii michuano first tournament ya kwanza ambayo ilishinda Misri of course ilikuwa na washiriki wachache sana, ilikuwa Egypt of course, walikuwepo Sudan, Ethiopia na South Africa. Na kumbuka hii ratiba hii ilifanyika kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni Sudan. Na kumbuka hapa sasa ni kwa nini kwa nchi chache, kwa sababu baadhi ya mataifa yalikuwa hana policy ya kushiriki michuano hii, lakini baadaye wakaja wakajiunga pia baada ya nchi zao pia kupitisha sheria ya kila nchi kufanyika kwa michuano. Lakini baadaye mwaka 1900 of course 98 kulikuwa na nchi karibia 16 ambao walikuwa na compete michuano hii ambayo pia ilikuwa na washiriki wengi zaidi kwa mwaka huu hapo. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna idadi ya nchi ambazo wao ndio wamefanikiwa zaidi na michuano ya Africa Cup of Nations mpaka sasa wanaita hii ndio michuano yao. Wa kwanza ni Misri ambao wao wameshinda mara 7 ya michuano hii, na kumbuka wale kushinda mara 3 mfululizo na wakatengenezewa lile kombe la kwao. Baadaye pia ziko timu zingine ambazo ziliwahi kushinda mara nyingi zaidi, lakini wacha nikwambie historia kidogo ya Misri ambao wao ndo walikuwa wanashinda zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu tu wao walikuwa kwenye michuano ya kwanza kabisa ambayo ilifanyika pale Sudan, lakini wao pia walikuwa ni watu wa kwanza kabisa kwenye ushindi wa michuano hii, lakini pia wao ndo watu ambao wameshinda mara nyingi zaidi ya michuano hii, lakini wao pia ndo watu ambao pia wame own Africa Cup of Nations mara nyingi zaidi kuliko watu wote ambao walikuwa, kuliko timu zote ambazo always zilikuwa hazijawahi kushinda. Nataka nikwambie kwamba kuna mwaka ambao Misri wao walishinda mfululizo bila watu wengine kujua. Sasa wacha nikwambie mshindi na mtu ameshika nafasi ya pili kwa kila mwaka, ili uweze kujua ni yupi ambaye aliweza kushinda zaidi na yupi ambaye aliweza kuongoza zaidi hii michuano. Tuanzie pale Misri. Sawa. Hii tournament tangia zianze mwaka 1957 tunaanza kwenye magoli ambayo waliweza kufungwa. Goli ambazo zilifungwa zilikuwa 7 kwa mwaka huo, lakini pia mwaka 59 walifunga magoli 8, mwaka 62 walifunga magoli 18, mwaka 63 yalikuwa magoli 33, lakini mwaka 65 kulikuwa na magoli 31, 68 kulikuwa na magoli 52, wakati mwaka 1970 yalifungwa magoli 51, mwaka 1972 yalifungwa magoli 53, mwaka 1974 yalifungwa magoli 54, mwaka 1974 76 yalifungwa magoli 54 pia. Magoli 38 yalifungwa mwaka 1978, lakini magoli 33 ilifungwa Mwaka 1980, 82 kulikuwa na magoli 32, 39 yalifungwa magoli hayo kwa mwaka 1984, lakini pia mwaka 1986 kulifungwa na magoli 31, mwaka 23, mwaka magoli 23 kwa mwaka 1988. Yawezekana ni mwaka ambao magoli yalikuwa machache zaidi, magoli 30 mwaka 90. Mwaka 92 of course yalikuwa na magoli 34. Wacha nikwambie mwaka 94 kulikuwa na magoli 44, mwaka 98, mwaka 96 magoli 78, lakini 98 kulikuwa na magoli 93, mwaka 2000 yalifungwa magoli 73. 2002 yalifungwa magoli 48, lakini mwaka 2004 yalifungwa magoli 88, mwaka 2006 yalifungwa magoli 73, magoli 99 mwaka 2008, mwaka 2010 ni magoli 71, lakini 76 ni magoli ambayo yalifungwa mwaka 2012. Magoli 69 yalifungwa mwaka 2013, 15 yalikuwa ni magoli 68, lakini mwaka 2017 yalikuwa ni magoli 66. Mwaka 2019 yalifungwa magoli 102. Ni mwaka wa mwisho ambao hizi nchi of course hii michuano ilichezwa kabla ya kuanza kuchezwa tena mwaka huu. Of course najua utakuwa unafahamu vitu vingi sana ambavyo always vinafanyika hapa, lakini wacha nikwambie timu ambazo zimeshinda kwa mwaka husika kutokana na rekodi ambazo kila mtu kaziweka. Hebu subiria hapo hapo. Okay, rekodi ziko nyingi sana, lakini mwaka husika na mshindi, lakini pia na mtu ambaye alicheza naye finali. Finali ya mwaka 57 ilikuwa ni finali kati ya Egypt pamoja na Ethiopia. Of course Egypt ilikuwa mshindi, lakini mwaka 59 Egypt pamoja na Sudan, of course Egypt ilikuwa mshindi pia. 62 Ethiopia ilikuwa na Egypt, so Ethiopia iliweza kushinda. Lakini pia Ghana mwaka 63 alicheza na Sudan, Ghana ilikuwa ni mshindi. Ghana mwaka 1965 Ghana iliibuka mshindi pia dhidi ya Tunisia. Congo Kinshasa dhidi ya Ghana mwaka 68, Congo aliibuka mshindi. Sudan ilikuwa dhidi ya Ghana mwaka 1900 of course 70, lakini Sudan iliibuka mshindi. Congo Brazzaville dhidi ya Mali mwaka 1972, Congo Brazzaville iliibuka mshindi. Zaire of course walicheza dhidi ya Zambia. Zambia bana walipoteza huo mchezo na Zaire wao walikuwa ni washindi mwaka 1974. Morocco dhidi ya Guinea, of course Morocco aliweza kuibuka na ushindi 76. Ghana dhidi ya Uganda mwaka 1978, of course Ghana walibuka washindi. Lakini pia Nigeria dhidi ya Algeria ilikuwa mwaka 80 ambapo Nigeria wao walibuka washindi. Ghana na Libya 82, Ghana ilibuka mshindi. Lakini pia 84 Cameroon dhidi ya Nigeria, Cameroon ilibuka mshindi. Egypt dhidi ya Cameroon mwaka 86, Egypt ilibuka mshindi. Of course 88 Cameroon dhidi ya Nigeria, Cameroon alikuwa mshindi hapa. Lakini mwaka 90 Algeria dhidi ya Nigeria, Algeria ilibuka na ushindi. Cote d'Ivoire na maanisha Ivory Coast dhidi ya Ghana, of course Ivory Coast ilibuka mshindi. Lakini Nigeria dhidi ya Zambia mwaka 94, Nigeria walibuka washindi. Lakini pia mwaka 96 South Africa dhidi ya Tunisia, South Africa waweza kuibuka na ushindi. Michuano hii kumbuka ilifanyika nyumbani kwao kabisa, pale Cape Town. Lakini pia 98 Egypt wao walikuwa wanacheza na South Africa, Egypt ilikuwa na ushindi. Cameroon dhidi ya Nigeria 2000 na Cameroon iliibuka na ushindi. Lakini pia Cameroon pia waliingia mara mbili mfululizo na kuibuka na mara mbili mfululizo pia kwenye ushindi dhidi ya Senegal mwaka 2002. Tunisia waliibuka na ushindi dhidi ya Morocco mwaka 94. Egypt mwaka 2006 dhidi ya Cote d'Ivoire. Egypt mwaka 2008 dhidi ya Cameroon. Egypt mwaka 2010 dhidi ya Ghana. Miaka yote hii Egypt imekuwa bingwa wa Africa Cup of Nations. Lakini mwaka 2012 Zambia dhidi ya Cote d'Ivoire, Zambia ilikuwa mshindi. Nigeria dhidi ya Burkina Faso ilikuwa 2013, of course Nigeria walibuka washindi. Cote d'Ivoire dhidi ya Ghana 2015, kizazi cha kina Didier Drogba walibuka na ushindi hapa dhidi ya Ghana. Lakini pia 2017 Cameroon dhidi ya Egypt, Cameroon ikiibuka na ushindi of course. Lakini Algeria dhidi ya Senegal mwaka 2019, Algeria ikiibuka na ushindi. Algeria bado ndio bingwa mtetezi kwenye michuano ya Africa Cup of Nation ambayo ilibidi ifanyike mwaka jana, lakini haikufanyika kulingana na COVID. Kumbuka michuano hii inafanyika kila baada ya miaka miwili. For this time around tunafanya michuano hii kwa mwaka 2022, lakini ni michuano ya mwaka 2021. Umesoma eh? Of course kwa ni record kadhaa ambazo Watu wameziweka, lakini pia timu zimeziweka kwa michuano ya Klabu Bingwa Afrika ambayo inateka hisia na historia ya Waafrika kuhusiana na mpira wa miguu. Lakini Didier Drogba ni miongoni mwa watu ambao wanacheza au wamecheza zaidi michuano hii, lakini pia wapo wengi ambao pia wamekuwa top scorer kwa michuano hii kwa miaka mingi zaidi. Wacha nikwambie, nitakuletea wale top scorer ambao wamescore magoli mengi sana kwenye michuano ya Africa Cup of Nation kwa miaka yote. Sawa, wapo ambao wamefunga magoli mengi sana kwa miaka yote kwenye Africa Cup of Nation. Nataka nikwambie kwamba wako watu karibia 12 ambao wao wamefanya vizuri zaidi na wamefunga magoli mengi sana. Tuanze nafasi ya 12, yupo Francio Dos Santos kutokea Tunisia, alifunga magoli 10 of course, lakini yuko pia Mengistu Worku kutokea Ethiopia alifunga magoli 10, Kalusha Bwalya kutokea Zambia alifunga magoli 10, Joel Tiej kutokea Ivory Coast ana magoli 10, lakini pia yuko Ndaye Mulamba kutokea DRC Congo alifunga magoli 10, Didier Drogba kutokea Ivory Coast alifunga magoli 11, Hossam Hassan kutokea Egypt ana magoli 11 pia. Nafasi ya sita Patrick Mboma, nafasi ya tano kutokea Cameroon yuko na magoli 11, lakini pia yupo nafasi ya nne anaitwa Hassan El Shazly kutokea pande za Egypt yuko na magoli 12. Nafasi ya tatu Rashid Yekini kutokea Nigeria magoli 13. Laurent Pokou kutokea Ivory Coast yuko na magoli 14. The only one kutokea michuano hii ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu pale Cameroon ambako ndo wenyeji wa michuano hiyo, Samuel Eto'o yuko na magoli 18, ndio mtu ambaye kafunga magoli mengi zaidi kwenye michuano ya Africa Cup of Nation kwa miaka yote. So ina maana mfungaji bora wa miaka yote wa michuano hii ni Samuel Eto'o. Hizo ni rekodi kadhaa ambazo zinapatikana kwenye michuano ya AFCON kwa miaka yote. Karibu kuitazama michuano ya AFCON kwa 2022 pale Cameroon. Mimi ni Rusuba Tanzania.